Habari mtazamaji wa Sibuka Maisha, na karibu sana katika kipindi kingine kama kawaida katika Pasuka na Sibuka Maisha, moja kwa moja tukiwa naye Eric Cyprian kutoka Star Times Tanzania, tukiwa tunazungumza na wewe hususan kuhusiana na swala zima la kuendelea kuipata Sibuka Maisha pamoja na vipindi vyake vinavyokuelimisha na kuburudisha, lakini pia kukuweka sawa pale ambapo unakuwa haupo sawa. Eric, haya, karibu sana.
Habari nzuri. Mm.
Watazamaji wanapenda kujua mengi sana kuhusiana na masuala ya Sibuka Maisha. Kama tunavyofahamu kwamba tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2013 tuliingia moja kwa moja katika kifurushi ambacho kinafahamika ni kifurushi cha ziada cha shilingi 3,000 ambacho kinapatikana kama nilivyosema ni ziada. Kama unatumia kifurushi cha mambo, basi unaongeza shilingi 3,000 ili kuipata Sibuka Maisha ikiwa imesheheni mambo mengi mazuri ya kufurahisha na kukuburudisha, lakini pia kukuhabarisha na kukuelimisha. Eric, karibu sana kuambia Watanzania kwamba tumefikia wapi katika hatua zile za kuwapa kile ambacho wanakihitaji kwa shilingi 3,000 yao.
Naam, naam. Mwitikio ni mkubwa sana, mwitikio wa watu ni mkubwa sana hivi sasa kwa ajili ya kuweza kujiunga na Sibuka Maisha. Hivi sasa mikoani na wenyewe wamekwisha anza kuitikia na mwitikio mkubwa sana vile vile uko hapa kwetu Dar es Salaam, na sasa hivi tumeshafikisha wateja wengi sana.
Lakini kabla ya kwenda kuangalia hicho, mimi ningependa kujua kwamba katika kifurushi hiki cha kuipata Sibuka Maisha, Mtanzania analazimika kuongeza shilingi 3,000 ili kuipata Sibuka Maisha katika kifurushi chake kile cha kawaida.
Mm, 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 mm.
Hebu niambie, mnaitendea haki hii shilingi 3,000 ya Watanzania wanaoiongeza?
Sasa kwa kweli tunaitendea haki kubwa sana hiyo hela, kwa sababu vile vile hiyo pesa yenyewe wanaoichangia haitoshi, ni sana sana na shilingi 1 kwa siku. Na isitoshe sio kujiunga mpaka uongeze hiyo 3,000, hapana. Vile vile unaweza ukawa ulishalipia Star Times labda jana, juzi au majuzi, ulishalipia kifurushi chako kati ya vile vifurushi vitatu ambao nilikuwa namaanisha Mambo, Uhuru na Kili. Sasa utapiga namba yetu 0764700800. Yule huduma kwa wateja atakwambia kwamba kifurushi hiki kinalipiwa shilingi 3,000. Sio anakuambia kwamba maana yake uingize ile shilingi 3,000 pale. Hapana. Yaani kwamba kila mwisho wa mwezi utakuwa unalichaji shilingi 13,000, baadaye shilingi 10,000 kwa kifurushi cha kwanza, 23,000 kwa kifurushi kile cha pili, baadaye 20,000 na 43,000 kwa kile kifurushi cha tatu cha Kili, baadaye shilingi 40,000. Umeelewa? Kwa hiyo sasa inamaanisha kwamba kama ulishalipia hizo siku 2, 3, 4, wana uwezo wa kukubadilisha. Isipokuwa sasa siku zako kadha kidogo zinaweza zikapungua. Yaani kama ulilipia shilingi 10,000 kwa mwezi, baada ya kuangalia labda zile siku 30, mfano natolea mfano, baada ya kuangalia zile siku 30 unaweza ukakuta unaangalia siku 28 au 27, ambapo ni pale pale tu. Kwa hiyo sasa hii hela ni ndogo sana ambayo inakwenda kuchangia pato la msanii ambaye sasa unakwenda kuiangalia filamu yake. Kwa hiyo Watanzania waweze kujua kwamba wasanii haki zao zimeibiwa sana, zimeliwa sana. Sasa huu ni wakati wa kuwachangia ili waweze kusimama na waweze kutangaza utamaduni wetu. Mathalan nikutolee mfano, sisi Star Times tuna channel nyingi sana ambazo zinaonyesha filamu mbalimbali. Kwa mfano tuna zile channel ambazo zinaonyesha filamu za Kinigeria. Sasa tulikuwa tunapenda tuichague TV moja au channel moja iwe channel teule kwa ajili ya kuweza kutangaza tunasema uhalisia wa Mtanzania au mila za Kitanzania nje sasa. Kwa sababu Star Times imesambaa maeneo mengi, tuko Nigeria, tuko Central Africa, tuko South Africa kule. Sasa basi na wenyewe waipokee channel kama hii ya kwetu kule. Lakini sasa kwa ajili ya kuweza kutangaza utamaduni wetu, basi sisi tunahitaji nguvu za sisi pamoja. Baba wa Taifa alisema kitu lazima tukifanye pamoja. Na tulikuwa tunasherehekea siku yake hapa juzi. Kwa hiyo na sisi Star Times tunafuata umoja kwamba hii channel iwe ya mtazamaji, sio ya Star Times wala sio ya Sibuka. Ni channel ya mtazamaji yeye mwenyewe, anakuwa anaamua kitu gani kiweze kiwepo. Kwa hiyo sasa ile lake anayoichangia, baadaye atatoa maoni yake, bwana sisi tulikuwa tunapenda filamu zionyeshwe muda fulani, muda fulani, muda fulani, muda fulani. Kwa hiyo lile pato lake wanavyozidi kuwa wengi wakichangia zaidi, ndivyo wanakuwa wana nguvu zaidi ya maamuzi katika hii channel. Kwa hiyo sasa tumeamua kufanya hivi ili kuweza kwanza kutangaza utamaduni wa Mtanzania, Pili, kuweza kuwezesha msanii aweze kupata pato lake moja kwa moja. Na tatu, vile vile tuweze kutoa burudani kwa Watanzania ambao walikuwa na kiu na hamu kubwa sana ya kuweza kupata zile filamu za Kitanzania. Na ndio maana nikasema kwamba baada ya kumaliza kipindi hiki saa 3 leo usiku, tuna filamu ambayo inakwenda kwa jina la Total Love Confusion.
Total Love Confusion.
Total Love Confusion ni filamu nzuri sana ambayo ina wasanii wakubwa. Jacqueline yupo, Hashim Kambi yupo, Flora Mvungi yupo, na tunaye mtoto wetu Dennis kutoka Dodoma. Ni kijana ambaye sasa hivi anaonekanika ananyanyuka kwa kasi ya juu sana kwa ajili ya kucheza hizi filamu. Sasa ukiangalia filamu zenyewe hizi kama hii inayofuatia ina wale mastaa ambao kila siku tumekuwa tukiona kwenye magazeti tukifanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni filamu nzuri sana ambayo inavutia sana. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunategemea vile vile na tunategemea kuonyesha filamu nyingi sana ambazo tutakuwa wanaziona kupitia channel hii teule. Kikubwa zaidi unachotakiwa wewe unaonitazama hivi sasa ambaye unatumia kingamuzi cha Star Times, kwanza nikushukuru sana kwa kutumia kingamuzi cha Star Times. Pili, mtumie ujumbe mfupi mwenzako ambaye unapenda uweze kuenjoy naye hizi filamu. Mwambie kwamba sasa Sibuka Maisha inapatikanika baada ya kupiga simu namba hii 0764 700 800. Mtumie ujumbe mfupi ili hii filamu ya usiku muweze kuiangalia nyote mkiwa kama mko kwenye kijiji. Kwa hiyo hilo litakuwa ni swala zuri zaidi, mlishe na mwenzako kile ambacho unakipata.
Lakini kwa mkoa wa Arusha siku chache zilizopita nimekuwa nikipokea simu wakilalamika kwamba hawaipati Sibuka. Kwa hivyo nikawa natoa yani ile kuelewesha kwamba unapaswa kupiga namba fulani. Sasa ili kuepuka hili kwa mikoa mingine pale ambapo Sibuka itakuwa haipatikani kabla ya kulipia shilingi 3000, watazamaji wanapaswa kufanya nini?
Watazamaji sasa hivi wanachopaswa kukifanya kwa wale ambao bado hawajazimiwa, wahakikishe kwamba baada ya siku chache ikizimwa hii apige simu namba 0764 700 700 800, aweze kuipiga namba yetu ya huduma kwa wateja ili kusudi aweze kuunganishwa. Kwa hiyo unavyotutazama hapa ukae kujua hiyo namba uweze kuiandika pembeni. Siku ukikuta tu imeshazima, basi uweze kupiga simu uweze kuandaliwa kuingizwa. Utakuwa na kile kikadi ambacho tunaita smart card number, yani kikadi kile cha ndani cha decoder ambazo namba zake zinaanza 0 20 35 zinaendelea zinakuwa ziko 11. Basi utapiga moja kwa moja katika kitivo chetu cha huduma kwa wateja Star Times, watakupokea vizuri na wataichukua namba yako, wataiunganisha pasipo na malipo yoyote yale. Hiyo huduma utaweza kupewa bure kabisa. Lakini kwa wale wakazi wa Dodoma, Arusha, ninaomba sasa hivi popote pale unaponisikiliza, basi unapoisikia sauti, hata kama unapita kwenye nyumba nje ukasikia wamefungua TV, basi hakikisha kingamuzi chako unapiga namba hiyo, unaifikisha namba yako ya kingamuzi ili moja kwa moja uweze kuhudumiwa. Lakini sasa kwa wakazi wa Dar es Salaam tumeanza kampeni hii ambayo na vile vile kuanzia Ijumaa tutakuwa na kampeni ya kuzunguka mitaani nyumba kwa nyumba. Tutakuwa na vijana wetu wa tunaita wa door to door service ambao watakuwa wanazunguka nyumba kwa nyumba, watagonga nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuweza kukuhamisha mteja, kuweza kuhakikisha kwa sababu ni channel ambayo inapendwa na watu wengi. Kwa hiyo tutafanya hivyo moja kwa moja, na vile vile tutafanya yale matangazo ya barabarani. Tutazunguka na gari ambalo litakuwa linatangaza kuwaeleza watu jinsi gani ya kuweza kuunganishwa kwenye Sibuka Maisha. Kwa hiyo ni kampeni ambayo ni nzito ambayo inakwenda kufanyika kwa ajili ya kuhakikisha kila Mtanzania anapata hii channel ya Sibuka Maisha ambayo sasa hivi ni channel nzuri ambayo ina vipindi vingi mbali ya Bongo Movie na vipindi kama vya watoto vipo, kuna michezo, taarifa ya habari, vile vile hoja za mshiko.
Michezo, Love Clinic, hoja zenye mashiko.
Ni vipindi ambavyo ni vizuri sana. Kwa hiyo mtu ukinunua CD tu, kama siku zote navyosema, ukinunua CD ukaweka ukatazama, basi moja kwa moja taarifa ya habari ikitokea ama kitu breaking news ikitokea, unajikuta uweze kupata habari. Lakini ukiingia moja kwa moja kwenye kutazama Sibuka Maisha, unaweza ukapata habari za hapa na pale. Hata hivyo, mbali nayo, tunaijenga jamii ya Kitanzania kuwa kwenye msingi mmoja mnyoofu. Kwa hiyo tuna vipindi vile kama vya Kiislamu tunavyo, wanaweza kupata Qur'ani na mawaidha. Kuna mashehe ambao wanakuja hapa Sibuka wanafanya vipindi hivyo live, sio recorded.
Live. Na vile vile tuna vipindi vya gospel ambaye Bwana MC Manu naye anafanya vizuri kwenye kipindi kile cha gospel. Mambo yanakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo basi tunaijenga jamii na tuna vipindi hivyo vya watoto kama nilivyosema, ambavyo vile vile mtoto naye anajengwa kwenye maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo ni channel ya Mtanzania ili kuonyesha maadili ya Kitanzania na ya kuweza kukuza utamaduni wa Kitanzania.
Lakini Eric, mimi ninaamini kabisa kwamba kinga ni bora kuliko tiba, na ninaamini kabisa kwamba itafika wakati chaneli hii ya Sibuka Maisha kwa mikoa yote ya Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania itakuwa ipatikani kama hujajiunga kwa kupiga namba hiyo. Sasa je, kwa ile mikoa ambayo bado haijakatiwa, tunaweza ukapiga simu kuunganishwa kabla ya kukatiwa au inakuwaje hapo?
Unaweza ukapiga simu ukaunganishwa, unaweza ukapiga simu tu ukaunganishwa, haina tatizo, lakini ni wakati wako sasa wa kuweza kutusikiliza na kujua mambo gani mengi ambayo yako humo ndani. Unaweza ukapiga simu kwenye huduma hiyo kwa wateja, basi utapata maelezo zaidi jinsi gani ya kuweza kuunganishwa ama jinsi gani ama muda gani wa kuweza kusubiri kuunganishwa. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kupiga simu ile ya 0764700800. Pale ndo unamaliza kila kitu. Ukishapiga hiyo namba unakuwa umemaliza kila kitu. Kwa hiyo hata wewe binti au kaka au mjomba au shangazi ambaye uko nyumbani umeshika simu yako, basi moja kwa moja uweze kupiga simu hiyo au kumtumia message mwenzako ukimwambia kwamba piga namba hiyo 0764700800, 0764700800. Nitairudia tena 0764700800. Utaweza kupiga hiyo simu, basi utaweza kuunganishwa, ama mwenzako ukamtumia kwenye ujumbe mfupi, bwana, hebu jiunge kwenye hii simu, piga namba hii ili kusudi uunganishe kingamuzi chako, utakuwa umesaidia sana. Mtumie message mama, mtumie message baba, mtumie message mjomba, kaka, wote hawa basi waweze kuunganishwa hivi sasa, waweze kufurahia na hizi sikukuu na mapumziko yetu haya, ili tuweze kuangalia sote mambo yetu ya Kitanzania.
Mtazamaji wa Sibuka Maisha, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa moja kwa moja kupitia Sibuka Maisha, kupitia channel ambayo unaipenda sana katika kuangalia movie za Kitanzania, lakini pia filamu za Kitanzania, filamu za nje ya nchi, pia vipindi unavyovipenda kama Hoja Zenye Mashiko, lakini pia kuna kipindi cha Love Clinic, kuna habari, kuna vipindi vingi ambavyo vinakuelimisha, vinakuburudisha. Kama unapenda kuendelea kuwa nasi katika mkoa ambao bado huduma hii haijafika kukatwa na kuanza kulipia shilingi 3000, unaweza tu ukapiga simu kupitia kitivo cha huduma kwa wateja Star Times Tanzania 0764700800 na wakakuunganisha ili isitokee siku kwamba umeikosa Sibuka ukaanza kuhangaika huku movie ikiwa inaendelea. Yote haya unayapata kupitia kipindi hiki cha Pasuka na Sibuka Maisha, nikiwa naye Eric kutoka Star Times Tanzania. Lakini pia kama una swali, una maoni, unaweza ukatupigia simu kupitia namba yetu ya simu hapa studio ni 0684 945 945, ukauliza swali ukajibiwa vizuri pia. Lakini pia tuna maswali hapa studio. Kwa wewe ambaye utajibu swali letu vizuri, basi tutakupatia zawadi. Eric, mtazamaji angependa kujua ni zawadi gani ambazo tunazitoa kwa siku ya leo.
Tunazo zawadi nzuri kabisa za kielimu na tunayo mifuko mizuri kabisa kutoka Star Times, na vile vile bila kusahau tunaye mshiriki wetu kutoka Dodoma ambaye yeye ni Star Saluni ambaye yuko pale maeneo ya maili 2 darajani. Yeye anatoa zawadi kupitia kipindi hiki ya kuseti. Kwa hiyo kama ni bibie utakuwa umetupigia simu kwa mtu wa Dodoma, utakwenda pale utaseti nywele zako, utaoshwa. Yaani kwa maanisha utaoshwa. Na vile vile kama wewe ni mwanaume basi umepiga simu, basi utaweza hiyo ofa kuipeleka kwa mtu yoyote yule ambaye atakwenda pale kwa ajili ya kuweza kuoshwa nywele zake pamoja na kuchanwa pale maili 2 darajani. Kuna saluni inaitwa Star Saluni, ni saluni ya kike.
Haya, mtazamaji, huyo ni Eric Cyprian kutoka Star Times Tanzania. Anakuambia zawadi ambazo tutazitoa kwa siku ya leo. Naona tayari kumeshakuwa na simu ambazo zinaingia, na sio vibaya kama nikipokea simu hii ya kwanza kwenye laini ya simu. Halo?
Halo, habari.
Salama, habari za huko?
Nzuri, za leo.
Salama, naongea na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Victor kutoka Morogoro.
Naongea na
Victor kutoka Morogoro.
Victor kutoka Morogoro. Karibu sana katika kipindi hiki cha Pasuka na Sibuka Maisha. Una swali au ungependa tukuulize swali?
Mimi napenda kujua kwamba hivi kama kuna kipindi kinaendelea kupitia Sibuka Maisha, unaweza kurekodi au kustop
Kama
kama pengine kuna kipindi kinaendelea ukataka kusimamisha kwa muda ukafanya shughuli nyingine alafu ukaendelea, inawezekana?
Haya, Eric, swali bila shaka umelisikia.
Mm.
Endelea kutazama Sibuka Maisha, utapata jibu lako moja kwa moja kupitia Sibuka Maisha hapa hapa, Eric atakujibu.
Okay, asante.
Haya, swali hilo mtazamaji ameuliza swali,
Mm.
kuna kipindi kinaendelea lakini anafanya shughuli zake, anaweza kurekodiwa na akakipata kile kipindi, hapo utaratibu unakuwaje?
Mm. Hapana, kwa sasa hivi dekoda zetu hatujaziweka kwenye mfumo wa kurekodi, lakini siku zinavyoendelea mambo yatakuja kuwa tutafikia huko, lakini bado hatujafikia mfumo wa kuweza kufanya rekodi. Sasa hivi ni play tu ndio kitu kinachofanyika.
Haya, mtazamaji, tupo katika digitali, mwanzoni mwa digitali. Huko tunakwenda tutafikia huko ambako unafikiria kwamba unataka kufika. Kwenye laini ya simu hapa kuna mtazamaji. Hello? Hello?
Halo,
Habari?
salama hapa.
Salama. Unaongea na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Matunda.
Karibu sana. Ungependa tukuulize swali au unapenda kuuliza swali?
Nilikuwa nashukuru tu, nilikuwa naitafuta TV Sibuka. Sasa nimeipata, naifurahia sana kwa kipindi chake.
Shukrani sana, wafahamishe na wengine ambao bado wanaitafuta Sibuka Maisha.
Nashukuru.
Haya, mtazamaji ameshukuru kwamba ameipata Sibuka, alikuwa anaitafuta muda mrefu lakini sasa mambo yamekaa vizuri.
Mm.
Kama unaikosa Sibuka au unapata tatizo katika kuipata Sibuka Maisha, piga simu, namba ya simu ni 0764 700 800, huduma kwa wateja.
Mm.
Moja kwa moja watakuunganisha na utapata Sibuka Maisha katika vipindi vyake bora kabisa vilivyoboreshwa. Kwenye laini ya simu hapa. Halo?
Halo, habari
Salama, habari za huko?
nzuri hiyo.
Naongea na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Hapo naongea na Hassan Zanzibar.
Karibu, ungependa kuuliza swali au kuulizwa swali?
Napenda kuuliza swali.
Karibu sana.
Hapo ndo Star Time.
Hapa ni Sibuka Maisha. Moja kwa moja unaongea na Sibuka Maisha
Si kwenye TV.
kwenye TV ya Sibuka Maisha.
Haya, nimetoka kuuliza Star Time hapa kwa sababu naona kipindi chao nataka katika hizi TV wameweka waite TV moja ya Kiislamu lakini ya Kiswahili.
Aya, shukrani sana, swali lako tumelisikia vizuri, tutakujibu hapa hapa.
Haya.
Haya, Eric huyu hajauliza swali, ametoa maoni hapa, lakini naamini tutayafanyia kazi ndani ya siku chache na atapata kile ambacho anakihitaji kukipata kupitia Star Times Tanzania.
Mm. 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 Sawa sawa.
Kwenye laini ya simu hapa, hello. Hello?
Habari yako?
Salama, habari za huko?
Nzuri.
Naongea na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naongea kutoka Tandika.
Kutoka Tandika. Karibu sana. Ungependa kuuliza swali au kuulizwa swali?
Kuuliza swali.
Unakatika, tunaomba, unasema?
Kuuliza swali.
Kuulizwa swali. Eric yupo hapa, anataka kuulizwa swali.
Aha, tunashukuru sana. Hebu tueleze filamu inayofuatia saa 3 usiku inaitwa jina gani?
Filamu inayofuatia.
Filamu baada ya kipindi hichi kuisha, filamu inayofuatia inaitwa jina gani?
Haya. Amechemka kidogo. Labda tungeuliza swali jingine kurahisisha kidogo, lakini kwa sababu natamani sana achukue hii zawadi mtazamaji wa Sibuka Maisha.
Mm. Ni vizuri kabisa filamu, lakini tutaweza kuwajibu kwamba filamu inayofuatia hivi sasa inaitwa Total Love Confusion. Total Love Confusion. Hiyo ndo filamu inayofuatia saa 3 usiku leo. Total Love Confusion.
Baada ya kumjibu swali hilo, labda tungemuuliza swali jingine.
Hebu tuambie jinsi gani ya kujiunga kuipata Sibuka TV.
Kujiunga kupata Sibuka TV unapiga 0764 700 800.
Ehe. Vizuri, hongera sana. Hongera sana, umepata hilo swali na umeweza kujishindia mfuko wa Star Times mzuri kabisa ambao unaweza ukauvaa ukiwa unaenda sokoni ama ukiwa unaenda shuleni, sehemu yoyote ile utakuja kuuchukua hapa Sibuka Maisha. Kwa hiyo utapigiwa simu kupewa namba yako ya siri.
Haya, asante.
Karibu sana. Haya.
Shukrani sana, naona muda unatupa mkono kweli kweli. Nimefurahi sana mtazamaji huyu amechukua zawadi yake.
Mm. Mm.
Kwa kweli inafurahisha sana, inatia matumaini. Lakini kwenye laini ya simu hapa, kwenye laini, hello?
Simon anaongea.
Solomon, unapiga simu kutoka wapi?
Dar es Salaam, Mbezi Beach.
Dar es Salaam Mbezi Beach. Karibu sana, napenda kuuliza swali au kuulizwa swali?
Napenda kuulizwa swali.
Angependa kuulizwa swali Eric.
Labda tuambie filamu inayofuatia usiku saa 3. Maswali yetu ni mepesi sana. Inaitwa jina gani?
Filamu ya Toto Love.
Vizuri sana, hongera, umeweza kujishindia. Na moja kwa moja tunakukaribisha huyu, utapigiwa simu yako katika kesho asubuhi ili uweze kufika hapa Sibuka Maisha kwa ajili ya kuweza kupata zawadi yako. Umejishindia mfuko wa Star Times.
Haya, msikilizaji wa pili amejishindia. Tunaona muda unatutupa mkono kweli kweli. Eric, labda kwa kumalizia, una nini cha kuambia watazamaji wa Sibuka Maisha?
Watarajie sasa hivi sasa kupata mambo mazuri, filamu nzuri kabisa zenye maadili ya Kitanzania. Halikadhalika vile vile watarajie kupata vipindi vizuri vya kidini na halikadhalika vile vile kuweza kujengwa kuwa katika mfumo mzuri wa kimaisha. Kwa hiyo watarajie mambo mengi sana, na ninawashauri waweze kulipia zile pakeji zao za Star Times ya shilingi 13,000, 23,000 na 43,000 ambayo ni ya mwisho ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Na kikubwa zaidi wa wataarifu ndugu zao kuwa sasa ni wakati wa kuweza kujiunga Sibuka Maisha kwa kupiga ile namba 0764 700 800.
Haya, mtazamaji wa Sibuka Maisha, tulikuwa katika kipindi cha Pasuka na Sibuka Maisha. Tumeongea, umesikia mengi kutoka kwa Eric, lakini naamini pia unaweza ukawa una maswali. Kama una swali lolote, una tatizo lolote katika kuipata channel ya Sibuka Maisha, piga simu kwa kitivo cha huduma kwa wateja kupitia Star Times Tanzania 0764700800. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba channel hii utakuwa unaipata kwa gharama ya ongezeko la shilingi 3,000 tu katika ile hela ambayo huwa unailipia siku zote. Kama ulikuwa unatumia kifurushi cha Mambo kwa shilingi 10,000 ili uipate Sibuka Maisha, basi lipia shilingi 13,000 ili uipate kwa uzuri kabisa katika vipindi vyake vilivyo bora. Na kama ulikuwa ukitumia kifurushi cha Uhuru, ongeza shilingi 3,000 iwe shilingi 23,000 uipate Sibuka Maisha. Na kwa kifurushi cha Kill ongeza shilingi 43,000 ili uipate pia Sibuka Maisha. Kwa ongezeko la shilingi 3,000 unaitendea haki pesa yako. Unaangalia movie za Kitanzania, unaangalia movie za nje, vipindi vya kuelimisha kama vile vipindi vya hoja zenye mashiko, maarifa elimu, maarifa afya, lakini pia vipindi vya mahusiano, lakini na saikolojia pia katika kipindi cha Love Clinic. Jina langu ni Rose Palanjo, mimi sina ziada kwa siku ya leo, nilikuwa naye.
Eric Cyprian.
Tukutane wiki ijayo katika kipindi kingine kama hiki.